Ukisikiliza ngoma ya Harmonize ile anakuambia hapa kijijini Chitoholi ndo alipozaliwa. Basi sasa hivi tuko hapa Chitoholi, ndugu yangu, kuna vumbi ya Harmonize, sio poa. Na kama tunavyoona wananchi, alikuwa anatupigia story moja hivi kwenye gari, anasema bwana da, hii sehemu imemkuza, amefanya vitu vingi. Si unajua tena katika stage ya ukuaji amefanya vitu vingi sana. Mambo vipi?
Yeah, niko fresh.
Uko poa? Wewe unakuita nani?
Good idea. Mimi naitwa Hassan Chilema.
Bwana huyu ndugu yetu ni ndugu yenu kabisa wa Makonde.
Sana.
Wewe unapenda ngoma yake, ngoma ipi?
Yaani mimi ngoma za Harmonize hamna ngoma la haribu. Kiukweli tu ngoma zake zote zimesimama.
Basi wewe unaijua kuimba ngoma gani? Lakini mimi nataka uniimbie Kilugha.
Yaani nikuimbie Kilugha. I say, yeah, sasa itakuwa
Basi unamkubali basi.
ila mimi nikwambie tu kwamba huyu msanii kasimama vizuri kwenye mziki, anajua kwenda na wakati, anajua Watanzania wanahitaji kitu gani. Kifupi Harmonize yuko vizuri. Yeah.
Una neno gani la kumwambia kwanza kwenye show tunakuja?
Mwambie Harmonize asibweteke sana na sifa, ajue kuna watoto underground wanakuja. Kwa yeye madhali ashatambua ni kitu gani wa Makonde anataka, Watanzania of course wanajua wanataka nini. Basi yeye aende na biti hilo kwamba sisi atupe kile tunachotaka.
Bana, kama unavyoona hapa Ibra huku ndo mtaani kwake, panaitwa Lukokoda ambapo Ibra amezaliwa, amekulia huku. Na bahati nzuri amepokelewa vizuri sana na watu wa kwao. Hapa ndo nyumbani kwa kina Ibra ama Chinga, na tutaenda kuongea na mama yake mzazi kwa sababu tumefika, yuko hapa, kuna ndugu yake. Mama, hodi. Chinga kama Chinga.
Yeah.
Watu tuzungumze na mama kidogo.
Ah, subiri mama nipe kuku kwanza jamani. Subiri, subirieni mama nipe kuku basi.
Utapewa kuku kwani Chinga wanakimbia au kuku? Chinga kama wanakimbia kuku bana. Yes. Mama anatoa zawadi kwa kijana wake Chinga, zawadi kabisa ya kuku. Mama, heshima yako. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo za kwako.
Mzuri hali. Furaha sana, maana nimefurahika. Nimemlea kwa shida, leo nafikia kwenye furaha kilele kama hichi, nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Allah tabaraka wa taala kila analolipanga Mwenyezi Mungu huliwezesha mwenyewe. Maana yeye ndiye mpaji wa kila jambo. Amenipa watoto na amewapa na vipaji.
Tulimuona Chinga tangia akiwa mdogo anaimba eh. Ni kitu ambacho sio kigeni sasa hivi.
Ndio.
Hebu taratibu hapo eh.
Na ndugu yake huyu, maana tumeona mpaka star.
Kake. Maana huyu ni mkubwa kuliko yule. Nimemzaa huyu nikamzaa yule.
Hongera sana mama. Neno la mwisho la kumsihi kijana wako, kwa sababu tunaona anafanya vizuri, watu wanampokea vizuri. Neno la mwisho kama mama, na Chinga naye atasikiliza, ayatilie maanani ambayo utamwambia.
Yaani neno la mwisho ambalo nalisema mimi, kwanza awatii viongozi wake na pia awatii ndugu zake na wanafamilia wote wanaomsupport. Awatii sana na awape hongera kwa kumsupport yeye.
Alafu kuna brother hapa.
Chinga, neno kaka yetu huyu. Kwa hiyo mama anaanza huyu alafu ndo anafuata huyu, au anaanza kaka hapa alafu ndo anafuata huyu.
Huyu hapa.
Mimi ndo wa kwanza.
Ah, I see.
Anafuata Ibra, anafuata mwingine.
Oh, kaka mambo.
Safi.
Sogea hapa kidogo, sogea hapa kidogo. Kaka nani wewe unakuita?
Anaitwa Juma Njwayo. Huyu ni mdogo wangu, tumemlea wenyewe hapa kijijini kwetu, lakini napenda tu nimwambie inatakiwa afanye kazi kwa bidii, awe na heshima na apige kazi ziweze kuonekana. Kitu kikubwa anatakiwa awe mbunifu na mtu mwenye sanaa yake aiweke kuwa kipato.
Sanaa yake ifanye kwa kipato.
Aifanye kuwa kipato, awaangalie wenzake, amwangalie bosi wake ili aweze kuleta maendeleo makubwa sana katika kijiji chetu.
Nafikiri umezungumza mengi sana. Chinga yasikilize hayo alafu tuyafanyie kazi, tuendelee kushine au vipi? Shukrani sana. Na ndugu yetu tumesikia sijui kuna watu wanamuita Jux. Jux, Jux wa huku, Jux. Kwa nini unakuita Jux eti ndugu yangu?
Kwa sababu tu before nilikuwa nafuata ile mikato. Ila sasa hivi my man kilometer. Yes. Man nigga. Yes.
Basi umetisha sana ndugu yangu.